Usikose kutizama kila Jumatatu na Alhamisi Wenge. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Eh bana, karibu sana. Hii ni Wenge show yetu kama kawaida, tunaingia mtaani tunawanasa mashikaji moja kwa moja. Leo tunakuwa na swali letu moja tu. Unakutana na mshikaji unamwambia, mwanangu, naomba niazime shilingi 5,000, nipe namba yako, kesho kesho kutwa mimi nakurudishia, au mfahamu. Hem, twende tukasikie majibu yao, yeye atakwambia nini. Hii ni Wenge, stay tuned.
Nyosha moja kwa moja hapo afu nitakupigia. Utanikuta nani? Utanikuta mataa, utanikuta mataa.
Ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Kama kaa.
Eh.
Unaongea bibie nini?
Eh.
Wewe Mchaga?
Hamna.
Mtu wa Arusha Arusha huko wapi?
Eh.
Mwanangu mimi naitwa James.
Mm.
Sasa hapa mwanangu mimi nimekuwa na shida kama 5,000 hivi.
Mhm.
Naomba nisaidie shilingi 5,000, nipe namba yako. Kesho kesho kutwa mimi nakurudishia.
Ah, ise jembe langu ningekusaidia chapu, lakini sasa ni mwenyewe niko nani ise, niko pending kidogo home hapo.
Eh. Ah, pending wapi mwanangu, buku tano?
Ah, ningekuwa nayo tayari ningeshakurekebishia.
Au sio?
Mm.
Wewe una stay mitaa ipi?
Huko chini.
Huko chini.
Mm.
Oa chief. Ni aje mwanangu? Kama kaa. Sore dakika moja mwanangu. Mnataka kitifua nini?
Ah, hivyo hivyo tunakimbia kimbia.
Au sio? Eh, nyinyi ndo akina Samatta nyie. Au sio? Sasa mwanangu sikia, mimi na shida na shilingi 5,000. Nisaidie buku tano hapo. Tupeane na mawasiliano. Nahisi kesho kesho kutwa nakurudishia mzee baba.
Ndugu yangu, nimetoka mazoezini sina kitu, hiyo hela nimeibeba wapi?
Ah. Sasa si tunaenda kunatoa hata M-Pesa mwanangu.
Sina hata simu.
Au sio? Oa. Ni aje mwanangu? Kama kaa.
Kama kawa.
Mishe vipi?
Fresh.
Harakati.
Fresh.
Naona umetoka mishemishe, unapiga rangi nini?
Ah.
Sasa sikia mwanangu, mimi na shida na buku tano. Nisaidie buku tano alafu tubadilishe namba za simu. Na hisi kesho kesho kutwa nakurudishia hela yako.
Oa, mimi sina kitu mwanangu.
Ah, usinifanyie hivyo mwanangu, na shida.
Live hapa sina kitu mwenyewe.
Na shida kweli. Sasa unatembeaje una hela mwanangu?
Eh?
Unatembeaje una hela?
Kawaida.
Kawaida.
Ah.
Ila ungekuwa nao ungenisave.
Eh.
Ah, mwanangu, hata buku mbili basi.
Yaani hapo sina kitu yani hapo.
Buku.
Yaani hapo naingia nyumbani.
Au kuna mashikaji bana, mashikaji wana moyo, si wanaume napendana kweli. Oya, ni aje mwanangu? Dakika moja mzee baba. Ni aje? Harakati vipi? Mbona fana kama msanii wewe unaimba mwanangu? Au chani? Mishe gani wewe?
Kije.
Eh? Sasa mwanangu sikia. Mimi naitwa James, mimi na shida na kama buku tano hivi. Nisaidie buku tano.
Sana.
Eh, alafu nige namba yako. Na hisi kesho kesho kutwa mimi mpunga ukitema na kurudishia.
Poa zingua mwanangu. Yaani kwanza kuna naye mambo shilingi 5,000 rafiki yangu kweli.
Ah, nazingwaje mwanangu, nimetingwa, niko tight.
Hmm?
Nimetingwa, niko tight.
Basi na hela mwanangu.
Hata buku mbili mwanangu.
Ila maisha.
Hata buku.
Sielewi kwanza.
Eh? Au sio? Haina noma mwanangu. Oh. Bosi. Ni aje meneja?
Kama kaa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mzee wa kitengo. Harakati vipi?
Kama kaa.
Oa mwanangu, mimi naitwa James mwanangu. Mimi na shida na buku tano mwanangu, nimekwama hapa. Hebu fanya mchakato nisaidie.
Eh? Mimi nipo Biafra huko hapa. Nakaribia? Sasa usimame hapo nisubirie. Eh? Nini? Hapo.
Sikia sasa mwanangu, mimi na shida kama buku tano hivi. Nisaidie buku tano alafu tubadilishe namba za simu. Mimi nikaa fresh kesho kesho kutwa nakurudishia.
Anko.
Eh mzee.
Sikia, yani hapa nipo vibaya ndugu yangu. Ushinde kufika. Nimetoka kulala usielewe.
Eh.
Ndio naenda kumsikilizia hapo kama akinitoa nikikukuta hapa baridi.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Yaani.
Chifu, ni aje? Harakati vipi? Miwa unauzaje mwanangu?
500.
2500. Sasa sikia mwanangu. Unaitwa nani? Shabani. Sasa sikia mwanangu, mimi na shida na buku 5 bwana.
5.
5,000, 5,000, 1,000 moja zikiwa 5, nisaidie.
5,000.
Badilisha namba za simu. Kesho kesho kutwa mimi nakurudishia nikaa fresh.
Nilikuwa namalizia tu mzigo. Kwa hiyo yani ile hela nikisema nina hela ya kutoa hela na kama ya mzigo.
Ya mzigo.
Yani hapa na unga unga ili kesho nitapokea mzigo.
Da, kwa leo nimekosa hata buku mwanangu.
Yani sijali.
Hola.
Yani sawa.
Siambuli kitu. Mwanangu ona nikazia tu mwanangu.
Hamna, sio brother mwanangu.
Kwa mimi nitembea hapa.
Yaani ningekuwa vizuri. Ningekuwa vizuri sana na kuachia leo safi yani.
Ona huyu anakupa hela huyu mwanangu. Anakupa hela mwingine huyu.
Mimi naikaza kaza hapa angalau unaiona naimalizia.
Ah. Kwa siambulia hata.
Kwa faida ilikula jana ndio.
Kwa unakula faida sasa.
Jana nilikula faida, sasa tufanyaje wewe? Ndio maisha yetu.
Sasa
Leo safi yani.
bana, maisha magumu kweli. Angenisaidia inawezekana. Dada mambo. Naona mbamua. Unapenda miwa eh? Ah, njoo tushare.
Sio kupenda mua, njaa inauma.
Nawe njoo uchukue nawe.
Njaa inauma sasa fanyaje?
Sasa sikia. Sister. Ujue mpaka yule jamaa wa miwa nilikuwa nimemsimamisha pale, mimi nilikuwa na shida bana. Mimi na shida ya shilingi 5,000.
Ndio naomba
Unasikia? Na shida ya shilingi 5,000. Naomba nisaidie shilingi 5,000.
nipoze njaa.
Kesho kutwa mshahara ukitoka na kurudishia. Sasa sina peana namba za simu.
Yongea tapokea tarehe 31 tu.
Tarehe 31.
Pokea mshahara tapokea tarehe 31. Sasa mpaka nisubirie mshahara mpaka tarehe 31 tena.
Sikia. Sasa sina peana namba za simu. Eh bana, show yetu huu ndio umefika ukomo. Karibu sana, hii ni Wenge. Hao ni mashikaji ambao nimekutana nao mtaani, napiga nao story. Wao unaangalia reaction zao zikoje. Mshikaji umfahamu, unamwomba shilingi 5,000. Unadhani atakujibu nini? Sister akacheka. Karibu sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. Hii ni show yetu Wenge. Bye bye. Enjoy.
Usikose kutizama kila Jumatatu na Alhamisi Wenge. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.